Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza fungu la 5 ninasoma. Asubuhi ilionekana wadau wa Kiswahili ni wengi na ninatumia lugha ya Kiswahili na Biblia ya Kiswahili. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kabla hujaumbwa katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana na alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amina. TUCASA, kwa mara nyingine tena ninamshukuru Mungu kunipatia fursa ya kusimama kuzungumza maneno yake mbele zenu na mbele zake. Jina la Bwana alitukuze sana. Niliwaambia tu ya kwamba sikuwa tu ya kwamba nimesema kukataa wito huu, lakini ukweli ulipokuja mimi mwenyewe ni kama vile nilikuwa naungoja kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukawa umefika mahali pake. Nilipoambiwa unakuja, nikaambia nimelipa kiingilio cha kwenda hata Simiyu, lakini kwani hata kitu gani bwana? Nikaanza kuiponda hata pe, nikaiponda pale, nikaiponda pale, nikaiponda pale ili kuipatia max TUCASA TUCASA TUCASA, na mwisho wa siku nimekuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mimi na roho yangu na kila kitu changu. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru uongozi wa Union ambao Pastor, nataka kusahau jina, Pastor Kibute amezungumza kwa niaba ya Mchungaji Kasika. Nishukuru kwamba walipoambiwa, sijui wao ndo waliambiwa, wao ndo walisema, vyovyote vile itakavyokuwa, basi nishukuru. Imetokea Netco, lakini basi nimeona kabisa unanitambulisha kama mgeni rasmi na mimi nimeridhika kabisa. Kwa hiyo ubarikiwe sana Pastor. Unajua kuwa mgeni rasmi ukiwa unatokea mtaani ni kitu cha ni mpaka yale maneno fulani hivi yaniongeza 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 ili nao waelewe kwamba huyu naye kweli ni mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ninakushukuru Pastor. Nishukuru pia wachungaji wenzangu wameendelea kuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Asubuhi tutakuwa tunapita kwenye tabia za Yesu. Maana tumesema kauli mbiu yetu tunataka kumwiga, tunataka kumfanana Yesu. Ndio maana asubuhi nianza na hotuba inayosema, do I know who I want to imitate? Je, ninamfahamu ambaye nataka kumwiga? Ninamfahamu ambaye nataka kumfanania? Ndio maana nikaweka msingi huo. Kwa kila katika hotuba za asubuhi tutakuwa tukipita kwenye tabia moja nyingine, tabia moja nyingine, mpaka kupata package ya tabia ya Yesu ambaye tumeazimia kumwiga katika neema yake. Haleluya. Na jioni tutakuwa tukijikita kwenye fungu kuu mlilolichagua, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:16. Namshukuru Pastor Sita amejaribu kugusa mahali ambapo ningeweza kugusa, na hivyo amefanya kazi yangu kwa rahisi. Lakini jioni tutakuwa tukipita kwenye maisha ya Paulo. Kwa nini Paulo awe na ujasiri wa kusema tumwige? Kwa nini Paulo awe na ujasiri wa kusema tumwige? Na ni ukweli kwamba Wakorintho, nilipolisoma lile fungu nikasema hivi TUCASA wanamaanisha nini? Wanataka Paulo amwige Paulo? Hivi tumwige Paulo? Lakini niliposoma katika kitabu cha Wakorintho 11:1 anasema niigeni mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo. Lakini nikasema Paulo Kwa kweli unifuate mimi, maana mimi namfuata Yesu. Nataka nimjue Yesu. Tuwe serious. Mambo ya serious tunakuwa serious. Nataka nimjue Yesu. Nijue pendo lake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu. Nataka nione Yesu. Na nizidi kusikia yeye anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Nataka tena zaidi. Nataka tena zaidi. Daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza. Nataka tukae naye. Nataka nikae naye, naye. Nizidi kuwaonyesha na wengine wokovu wake. Zaidi tena. Zaidi, zaidi, tena zaidi. Nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi. Pendo wake, wokovu wake kamili. Somo la jioni leo linasema God has a purpose for you. God has a purpose for you. Tuombe. Baba yetu, zungumza nami kisha uzungumze na kutano, na mwisho wa siku jifunue mapenzi yako katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Fungu tulilochagua la Wakorintho wa kwanza 4:16 katika New King James Version anasema, therefore I urge you, imitate me. Therefore I urge you, imitate me. King James Version yeye mwenyewe anasema, wherefore I beseech you, be ye followers of me. Wherefore I beseech you, be ye followers of me. Lakini Contemporary English Version anasema, and I want you to be like me. And I want you to be like me. Lakini Good News translation anasema, I beg you then to follow my example. I beg you, I beg you then to follow my example. Net Bible yeye anasema, I encourage you then be imitators of me.
Ukifuatilia keywords ya tafsiri zote za Biblia ni kama anasema I urge you, ni kama anasema I beseech you, ni kama anasema I want you, ni kama anasema I beg you. I like the version ambayo ni ya mwisho, anasema I encourage you. Ninawashawishi, nawatia moyo, ninawashauri, ninawahimiza, ninakazia ya kwamba mimi mnifuate. Tena anasema ninyi mwe wafuasi wangu, mimi nyinyi muigize kama mimi. Mfuate mfano wangu. Nilikuwa naangalia maneno haya, ni kweli ameandika katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, barua za Mtume Paulo katika jamii ya Wakorinto, lakini ni yeye mwenyewe anayeandika maneno haya. Lakini nataka nijifunze zaidi, kwani Paulo ni nani mpaka yeye aseme tumfuate yeye? Mpaka atutie moyo kwamba yeye tumfuate. Who is Paul? Paul amezaliwa katika ile sehemu amezaliwa katika jamii ya Warumi, lakini yeye mwenyewe baba yake alikuwa ni Farisayo. Paulo jina lake ni Paul na jina lake lingine pia ni Sauli. Watu wengi wanachanganya, wanasema Sauli alizaliwa na jina la Sauli, baadaye alipokutana na Yesu ndipo alipobadilishwa jina. Wanasiolojia wanakubali ya kwamba sio kweli. Paulo alizaliwa na majina yake yote, japo inawezekana jina la Paulo alipewa wakati alipotahiriwa. Na hivyo yeye alipokutana na Yesu, si Yesu aliyembadilishia jina kama Yesu alivyombadilishia Yakobo, badala ya kuitwa Yakobo akaitwa Israeli. Ni yeye Paulo mwenyewe aliamua kutumia jina la Paulo. Lakini Paulo na Sila, Paulo na Sauli, yote ni majina yake na yote alipewa wakati anazaliwa. Ukitaka kujua, wanazuoni wanakubaliana kwamba huenda alizaliwa katika wakati ambao na Yesu pia alizaliwa, maana alizaliwa AD 1 mpaka AD 5 hapo. Lakini pia utaona alizaliwa katika province South Eastern corner ya ambao wanaita leo Turkey. Lakini pia ni jamii ya Wabenjamini na lakini pia yuko katika anasema Hebrew ancestries. Utaliona hilo katika Wafilipi 3 mstari wa kwanza mstari wa 5 hadi 6. Historia ya Paulo haisemwi vizuri katika kitabu cha Acts of Apostles, yani Matendo ya Mitume. Haisemwi vizuri namna alivyoanza maisha na historia yake ya maisha kwa ujumla. Lakini barua zake anapoziandikia Wagalatia, anapoandika Efeso, anapoandika Wakorinto, katika namna anavyowaandikia hujitambulisha yeye mwenyewe. Na hivyo historia yake utaiona katika jumbe ambazo anawaandikia. Yaani anakuwa anazitaja kama by the way, lakini wanazuoni wamezikusanya wakatengeneza kwamba tuite hiyo ni historia yake. Yeye alikuwa anakaa katika hiyo jamii ya Warumi, lakini kama itoshi, na utaona anajitambulisha hivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22 fungu la 22 29, anapowaambia kwamba mimi mwenyewe ni Mrumi, na wanapogundua kama ni Mrumi wanaamua kumtendea katika namna ambavyo Warumi wanatendewa. Lakini pia alikuwa anaishi katika muda mwingi sana Yerusalemu, mji ambao waliuamini ni mji mtakatifu, a sacred place, ambayo kiukweli waliamini ya kwamba wanapokuwa hapo wako katika mahali patakatifu. Anaelezwa na ndugu zake na dada zake, na utaona katika Matendo ya Mitume 23:16 anamtaja mtoto wa dada yake ambaye kimsingi alikuja kumsaidia kumpa taarifa alipokuwa gerezani. Akiwa na umri wa miaka 13, Paulo alipelekwa Palestini kwenda kujifunza elimu ya Kikristo, kujifunza, siwezi kusema elimu ya Kristo, lakini elimu ya kiungu ambaye amejifunza kupita katika mikono ya Gamaliel. Gamaliel ambaye alionekana kuwa mwalimu aliyeaminika wa kufundisha sheria za Musa. Na utagundua kwamba yeye alipata elimu kutoka kwa mikono ya Gamalieli, na kilichoshinikiza yeye apate elimu hiyo ni baba yake ambaye alikuwa ni Farao. Alikuwa ni samahani, sio Farao, alikuwa ni Mfarisayo. Farisayo ambaye anaaminika anatunza sheria za Musa. Na yeye analisema mwenyewe katika historia ya maisha yake ya kwamba mimi ni mwana wa Farisayo. Yaani kama unazungumzia habari ya sheria, jua tu kama unazungumzia mimi, lakini uzungumzii mimi, unazungumzia tangu baba yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba baba yake hakutaka apate elimu, Gentile education, na hivyo hakutaka apate contamination ya maadili mengine. Alitaka aende akajifunze chini ya Gamaliel ili aweze naye kuja kama mtu msomi, lakini Msomi wa mambo ya kiungu, yaani mambo ya kithiolojia. Kwa kifupi unaweza ukasema Paulo ama Sauli alizaliwa katika familia inayomcha Mungu na inayotunza amri za Mungu. Lakini pia unaweza ukasema ya kwamba alikuwa na wazazi wote wawili, japo katika Biblia hawasemi mama yake alikuwa ni nani, wanamsema baba yake. Huenda ni katika mfumo dume ambao walikuwa wanaoandikia Biblia, na hivyo hawakusema mama yake ni nani, lakini waweza kuzani tu ya kwamba mtoto aliyelelewa katika mazingira ya kidini kiasi hicho, huenda na mama yake alikuwa wa sampuli hiyo. Na kifupi tu unaweza ukasema baba yake alitaka apate elimu, sio tu elimu ya kidunia, lakini pia elimu ya mambo ya kiungu. Kwa hiyo waweza kuweka conclusion ya kwamba Paul was an educated man, alikuwa ni mtu ambaye ni msomi. Kwa hiyo uelewe Paulo anaposema ya kwamba therefore I urge you, I beg you, I encourage you to follow me. Hata hivyo uelewe ni msomi anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utagundua ya kwamba alikuwa ni mtunzaji wa sheria. Hoja yangu kubwa jioni ya leo ni hii: who are you? Wewe ni nani? Wengine mnaweza mkawa na haraka kusema kwamba naitwa Elia, hilo ni jina lako. Who are you? Wengine mnaweza kuwa na haraka kusema kwamba mimi ni wa kike, hiyo ni jinsia yako. Who are you? Wengine wanaweza kusema haraka I'm single, hiyo ni hali yako tu ya ndoa. But who are you? Lakini swali la pili, where did you come from? Unatokea wapi? What's your history? What's your background? Where do you come from? Maana usipoelewa unatoka wapi, ndio unaweza ukafika kwa baba yako na mama yako ya kwamba ukichelewa kidogo na wazaa. It's because you don't know where you come from. Usipojua unatoka wapi, unaweza ukajisifia kutokujua kilugha chako. Usinione hivi mchungaji. Mimi bana, yani Kipogoro sijui vizuri, unajua sijakulia Upogoroni. Unaona ndili hilo. Wewe mshamba kweli. But who are your parents? Wewe wazazi wako ni wakina nani? Lakini what and why are you studying what you are studying? Unasomea nini? Lakini kwa nini unasomea unachosomea? Na mwisho, are you sure? Are you sure that what you are doing is what God wants you to do? Are you sure? Hivi una uhakika kwamba unachofanya ndicho Mungu anachotaka kukifanya? Are you sure? God has a purpose for you. Mungu ana malengo na wewe. Yeremia 1:5 ni kitabu cha Yeremia ambaye Yeremia anaandika mwenyewe. Yeremia anaandika mwenyewe. Lakini Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, anasema ni maneno ya Mungu yaliyopita katika kinywa cha nabii Yeremia. Kwa hiyo Yeremia anasema hivi ndivyo Mungu asemavyo. Kwa hiyo chochote atakachokiandika basi itakuwa anaandika kile ambacho Mungu amemwambia akiandike. Na hii ni kauli ya Mungu mwenyewe anaitamka, japo anayeonyesha anayeiandika ni Yeremia mwenyewe. Na haitamkwa kwa mwingine, inatamkwa kwa Yeremia, ila sio kwa ajili ya Yeremia, ni kwa ajili yetu. Niweke vizuri hilo. Biblia haijaandikwa kwetu, ila imeandikwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hilo neno alikuwa anaambiwa Yeremia, lakini kimsingi alikuwa anaambiwa Yeremia na sio Yeremia, ila ni kwa ajili yetu. Maana angekuwa anaambiwa Yeremia alafu ikaishia hapo, kusingekuwa na sababu ya sisi kuandikiwa na kusoma. It could end like that. Ndiposa kuna mambo ya msingi kama matano ambayo tutayaangalia na tutakuwa mwisho wa hotuba yetu ya jioni ya leo. Yeremia anaandikiwa hivi.
Ila nitakuelewesha. You don't exist by chance or accidentally. Haujatokea kwa bahati mbaya. Ni vizuri nikawaambia hivi. Yawezekana baba yako na mama yako wamekuambia hivi, yaani wewe kwa kweli haikuwa mpango wetu, tulikuwa tumeshamaliza kuzaa. Sasa kwa bahati mbaya mama yako akapata ujauzito, ndio ukazaliwa wewe. Sikia nikwambie, kuna kitendo cha bahati mbaya, ila hakuna mtoto wa bahati mbaya. Utanielewa siku ni kesho au hata Jumamosi, potelea pote. Inawezekana kabisa mama yako alibakwa, yaani kabisa alibakwa ndio na wewe ukapatikana, ni sawa, ila hujapatikana kwa sababu mbaya. Hujapatikana kama bahati mbaya, japo kitendo ni cha bahati mbaya, kwa sababu wapo waliobakwa na wakupata mimba. Halo, hujaelewa? Ni kweli baba yako na mama yako wamepanga kwamba mama tena wengine wanasema visa vizuri kabisa, baba shika tendegu la upande wa kushoto na mimi tushike tendegu la upande wa kulia, baba tuombe mtoto. Haya, wameshika tendegu, wamemaliza, wamefanya yao waliofanya, watu wazima wanaelewa. Walipomaliza wanasema huyu mtoto tulipanga kabisa, huyu mtoto tumemtengeneza sisi. Ni waongo, kwa sababu kuna walioshika matendegu na wakananyua vitanda na mashuka wakaenda wakayaombea, na mpaka leo hawajapata watoto. Hujanielewa? Hupatikani kwa sababu ya mchanganyiko wa mbegu na mayai, kwa sababu kuna watu wameyachanganya na hajazaliwa mtoto. Wewe umepatikana kwa sababu Mungu ameamua kukutengeneza. You are formed by God himself. Na hiyo ni sayansi ya Mungu. Na kama hujui kama ni ya Mungu, na wewe chukua mayai, chukua na mbegu, changanya sasa. Kama hujazaa tumbili. Maana sio mbegu na yai, it's God. Hallelujah. Ni Mungu aliyekuumba, ni Mungu aliyekutengeneza. Na ndio maana nasema be happy of who you are. Na Mungu alipokutengeneza amekutengeneza unique. Maana yeye ni mtaalamu asiyejua kutengeneza kitu cha aina moja peke yake. Hata anayetengeneza vyungu tunategemea atengeneze vyungu virefu, vingine vifupi, vingine vinang'aa, vingine amevichora na katuni na nini. Tunasema kwa kweli huyu ni msanifu. Ulitegemea Mungu awe lofa kiasi hicho, atengeneze wanene tupu, atengeneze wembamba tupu, atengeneze warefu tupu, atengeneze wafupi tupu. Acha wewe, he is unique, he make you unique. Amekufanya tofauti, maana yeye katika ubora wake anajua kutengeneza tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana umewekewa sikio linakuwa kubwa, lakini kapua kanakuwa kadogo. Wakati mwingine mdomo unakuwa kama mkubwa, kasikio kadogo. Wakati mwingine unakuwa na kichwa mkubwa, lakini kisikio kidogo. You are unique. Be happy. Unajua naongea na wanafunzi wa chuo kikuu ambao wakati fulani wanatoswa na madada au wanatoswa na wakaka. Wanaambiwa wewe ulivyo huna shape, nikupeleke wapi? Wanaambiwa wewe na ufupi wako huo tunakupeleka wapi? Sikia nikwambie, wao hawana wa kukupeleka na hawatakuwa na mahali pa kukupeleka, lakini Mungu aliyekuumba ana mahali pa kukupeleka. Acha ikutie moyo bwana, utatoje kirahisi hivyo? Unajua, ngoja niwaambie, niliwahi kusimulia kisa hichi kwa wanafunzi fulani mpaka wakaanza kumtungia visa. Dada mmoja nikamfuata, niko serious kabisa. Hata mimi sikufiche, nimekupenda kabisa kuanzia juu mpaka chini. Nataka nikuoe. Akasema nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe ni handsome tu, ila una shida moja tu. Ufupi. Yaani ungeongezeka sentimita chache kidogo, ningekubali. Iliniuma, nyie mnacheka hapa kwa sababu ni story. Lakini mimi niliumia. Nikasema huyu dada anamaanisha nini? Mbona unataka kuniacha hivyo? Nikaenda Suti zinanikaa naweka. Kiatu kinanikaa naweka. Tai inanikaa naweka. Wewe unaniangaliaje unavyoniona? Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja wa Kipare akasema mimi nina mahali pa kukupeleka. Mzuri tu wa ukweli kabisa. Akasema mimi nina mahali pa kukupeleka. Nikasema twende zetu. Tuna miaka 6 sasa ya ndoa. Haleluya. Sawa, watoto wazuri tu wa maana wazuri tu. Mama yangu akaniona, mdogo wangu anaelewa hili. Mama akaniambia sasa aka kabinti la kulikooa, mbona kama na kenyewe ni kafupi kafupi hivi? Sasa mmechukua na watu wafupi. Nikamwambia mama, hakuna siku tunaamka asubuhi tunasema tunaumwa ufupi. Au wewe mfupi mwenzangu unaumwa labda. Kwamba asubuhi umeamka unasema yani leo ufupi unaniuma kweli. Haleluya. You are special. Na kwa kuwa wewe ni special, mtukuze Mungu na furahi hivyo ulivyo. Kuna watu wanakuambia una miguu kama spoke. Ni sawa, ni kweli, lakini that's unique of you. Furahia. Yaani kuna mtu hivyo ulivyo halali anawaza hiyo miguu ya spoke na inamchanganya. Sasa anachanganyikiwa na mtu ambaye yeye mwenyewe anachanganyikiwa kwa kuwa hivyo alivyo. Mwisho wa siku unaambiwa mambo, unakimbia maili 6, maana unajiuliza kwamba ameanzaje anzaje na miguu yangu. You are unique. Hallelujah. Yeremia anaambiwa wewe nimekutengeneza. You are the work of my hands. Ni kazi ya mikono yangu. Be happy. Kumbuka anasema who are you? Who are your parents? Where you come from? Are you sure what you are doing is what God wants to do? Niko pale. Jambo la pili anasema I knew you. Nalikujua wewe kwangu sio emergency kwamba unatokea. I knew you. Ni kama hata kusema God knows your existence. Mungu anajua uwepo wako. Kuna watu kwenye familia zenu hamjulikani kama mpo. Halo? Maana hamuombi ushauri. Wala hamwezi mkaambiwa kwamba hebu mpigieni nani unaitwa jina lako hilo sasa. Hebu mpigieni huyo. Hamna. Maana ni kama vile hawajui kama upo. Yaani ukiwepo ni sawa, usipokuwepo pia ni sawa. No impact. I'm telling you, to God you are existing. Wewe upo. Yaani Mungu mwenyewe anasema nimekuchora katika viganja vya mikono yangu. Unajua kuna watu wanaona kwa sababu maboyfriend hawawaoni wanadhani hawapo. Kuna watu wanaona kwamba wasichana hawaoni wanadhani hawapo. I'm telling you, kuna watu wanaona kwamba malecturer hawanioni wanadhani hawapo. Kuna watu wanaona wazazi hawanioni na wanadhani hawapo. I'm telling you, God anajua upo, na kwa sababu hiyo you are there, you are here. Sijui utanielewa lini, lakini pote pote. Sikia hii. To him you are not nobody, you are someone with a title. Jamii yako inajua hata jina lako wakitaja hawajui waanzie lipi. Lakini mbinguni you have a title. You are not nobody, you are somebody. Yeremia anaambiwa I knew you, nalikujua. Na sio kama najua saa hizi umekurupuka umekuwa mtu mzima na ndevu. Najua kabla hata hujazaliwa, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, I had an information. Ni kama anaambiwa Yeremia, kama unabisha muulize Rebeka. Nilimwambia huko tumboni kuna wangapi? Hivi mnaona au hamuoni? Kuna wangapi? Najua hisabati ndio ngumu, lakini hesabu sio ngumu, si ukweli? Maana hesabu ni moja jumlisha moja. Hisabati sasa ni x plus y is equal to xy. Hapo ndio shida ilipo. Mimi naulizia hii ya hisabati. Wangapi? Alafu anaambiwa hivi, hao wawili wapo tumboni, mmoja ni mkubwa, mmoja ni mdogo, lakini haka kadogo haka kadogo katakuwa kakubwa, haka kadogo haka katachukua sehemu ya kwanza. Mungu ana taarifa. Kama unabisha muulize Rebeka. Kama unabisha muulize Elizabeth, atakwambia alijua atazaa Yohana. Kama unabisha muulize Miriam, alijua anamzaa Yesu. Na kwa sababu hiyo, kabla hujatoka katika tumbo la mama yako, iwe ni kwa operation, iwe ni kwa emergency, vyovyote vile, lakini alikufahamu.
Na usizani alikufahamu wakati unatoka, saizi amekusahau kisa umekuwa na ndevu. Hao ni wajomba zako walioona sasa hivi umekuwa, lakini yeye anakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mara kuna wakati wajomba zako wanakuambia jamani, jamani, umekuwa mkubwa hivi. Wewe ni mtoto nani? Anasema mtoto na Kashanga. Kashanga yupi? Kashanga marehemu. Huyo ni mjomba wako. Mungu yeye hata kama ungekuwa na ndevu 40 bado anakujua. Hata kama uso umepauka kiasi gani, ana taarifa ya uwepo wako. Haleluya. Sikia hili la tatu. Before you were born, I sanctified you. Kabla hujazaliwa nalikutakasa. Yaani nalikujua, ni mimi mwenyewe nimekuumba, lakini kabla hujatoka nikaona vyema nikutakase. Nikaona vyema nikutakase, nikuoshe. Ndio maana napenda kanisa langu la Waadventista Sabato, hatubatizi watoto, maana hawa hawajui chochote. Ni kweli wana asili ya dhambi. Asa, elewa hili, wana mwelekeo wa kutaka kutenda dhambi, lakini haimaanishi wamefanya dhambi. They are not born with sin, but they are born with the nature of sin. Yaani kanazaliwa kakiwa na mwelekeo wa kuficha mikono, kama kana mwelekeo wa kutaka kuwa mbinafsi, kanazaliwa hivyo na kakiachwa hivyo, kasipofundishwa kukunjua mikono katakuwa kachoyo. Maana kana mwelekeo huo, lakini akajafanya dhambi. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana amekatakasa. Bwana asifiwe. Na kwa namna hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye unadhani umezaliwa na mapepo ya ukoo, nataka nikuhakikishia kwamba wewe ulishatakaswa. Huna mambo ya kurithi. Kuna watu wanahangaika wanasema, mchungaji usinione hivi. Ukoo wetu mjomba wangu Abdalla amezaliwa mchawi. Nani shangazi yangu Kibena amezaliwa mchawi. Bibi yangu yule Halima walimpiga mawe uchawi. Ninahisi na mimi nimezaliwa na duku na chembe chembe za uchawi. Nimesimama katika jina la Yesu kukuthibitishia ulitakaswa. Kama yanakupata ya sasa, hayo ni yako uliyotafuta mwenyewe. Halo? Ila ya utotoni ya huko huko. Wewe unakuja na historia yako na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanasema, oh, mimi unafahamu mjomba wangu Masara Kulangwa hakwenda shule, nani yule naye alishia la 4, yule mwingine naye alishia la pili wakamfukuza, mwingine alishia la 6 akapata mimba akatoka shuleni. Ninahisi ya kwamba ndio ukoo wetu ulivyo. Hivyo ni hao jinsi walivyo. You are different. Wewe ulitakaswa. Find your own way. Jambo la nne, I ordain you a prophet. Ordain. Ordained ni kuset something pembeni kwa kazi maalumu. Na ndio maana mwambie Yeremia, I have set you apart just to become a prophet. Nimekutenga wewe, nimekutenga wewe, nimekutenga uwe nabii. Yeremia, I have ordained you as a prophet. Nimekuweka kando wewe, nimekutenganisha kati ya wauza samaki, nimekuweka pembeni wewe, nimekutenga kati ya watu wenye sifa mbalimbali, nimekutenga, nimekuweka pembeni, na kwa sababu hiyo nimekufanya kuwa nabii. Na ndio maana nikakuuliza swali, are you sure? Are you sure? Are you sure? Je, una uhakika unachosoma ndicho Mungu alichotaka kusoma? Are you sure? Nashukuru sana dini wa UA yuko chaplain, huenda ukabadilisha kozi. Bwana Yesu asifiwe. Pia pastor, nimetafakari sana, nimegundua kwamba nimekosea. Hello? Are you sure? Maana anasema I have set apart. Kumbe huwa anatenga. God has set for you apart for something. Chochote ambacho Mungu anakitenga kinakuwa kimetengwa, ordained. Wengi tu wanafikiria kwamba wachungaji ndio wanakuwa ordained. No. A prophet is ordained as well. Hata huko unapoenda kusoma daktari, ikiwa Mungu amekuordain kama daktari, utafanya kama daktari aliyekuwa ordained.
Na ndio maana kuuliza who are you? Who are you? Kwa sababu Mungu amekuweka katika jambo fulani. Na ngoja niwaambie, Mungu akikuweka kwenye jambo fulani, nisikie itakutia moyo. Mungu akikuweka kando kwenye jambo fulani, hakuna mwanadamu wa kukuondoa. Hakuna changamoto ya kukutoa. Yaani iko hivi. Nakumbuka mama yetu Elia atakuwa shahidi. Aliposoma darasa la 4 akawa anafeli, anafeli, anarudia rudia tu. Kaenda la 7 anafeli. Mama mmoja akamfuata, akamwambia kwa lugha ya Kipare, japo akachanganya na Kiingereza. Unajua Kipare na Kiingereza haviko mbali sana. Unasikia huko unasema unajisifia. Sasa unajisifia nini? Urewedi. Si unaona? Anamwambia, dada, were andikiwa no, eno. Bila were andikiwa yes, ne yes. Yaani namwambia dada, ni kama vile anakubana sana na shule. Ukiandikiwa hapana, wewe ni wa nini? Hapana. Ukiandikiwa yes, wewe ni nini? Yes. Yaani maana yake ni kwamba there's something you cannot do. Ndivyo ulivyoandikiwa. Au alikuwa anamwambia kwamba wewe umeandikiwa mambo ya shule, kaa tu pembeni, waache wengine. Nimekuja kukutia moyo, ni kweli, lakini uzuri ni huu, umeandikiwa yes, na kwa sababu hiyo hakuna kukuandikia no. If you are born to be accountant, you will be accountant. Kama umezaliwa, God has set it apart. Lakini mtu nilifahamu, sio dharura kwangu. I know the plan. Lesoni yetu ilikuwa inatuambia jana, wazazi wajipange kuzaa. Hey, ni kweli Mungu mwenyewe anajipanga katika kuwatotoa watoto wake. Anasema huyu nimemweka daktari, huyu nimemweka hivi. Na hatuwezi kuwa sawa. We cannot be all pastors. No, no, no. Hatuwezi. Lakini I can be a pastor, you can be a doctor, you can be a teacher, wherever. But that thing is made for you. You are ordained for something. Just go for it. Jambo la mwisho hapo namaliza. Anaambiwa Jeremiah, I've ordained you a prophet, but not a local prophet, a prophet to the nation. Hujaelewa? Nimekuweka kuwa nabii, lakini sio nabii wa hapa Yerusalemu, sio nabii wa hapa ulipo. Nabii wa kimataifa, nabii wa mataifa. Nisikilize vizuri. You are international figure. Hallelujah. Hujanielewa. You are international figure. Na kwa sababu hiyo think globally. Fikiria ki-international. Usifikirie wewe ni doctor tu wa nani huko unapahitaji. Iganga biriri, hapana. Fikiria wewe ni doctor wa kutibu ulimwengu. Think big. We are venturing on the book of First Corinthians, of which you are talking about Paul. Paul hakuwa tu mwinjilisti wa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Paul alikuwa mwinjilisti wa kimataifa. Nataka nikwambie kwamba kwa sababu Mungu umekubali amekuumba, umekubali kuna taarifa ya uwepo wako, unakubali ya kwamba kuna kitu amekuwekea, unakubali ya kwamba kuna jambo ameliweka katika mikono yako. Nataka nikuthibitishie pia, hajaliweka in a local areas, ameliweka international, ameliweka la kimataifa. Ni kweli utakuwa mwalimu, utafundisha huko, lakini kaa ukijua huko huko unapofundisha, fundisha internationally. Sijui kama utanielewa. If the matter is to the nation and you have to think global as your international figure, then work internationally. Kuna watu wamekuwa set apart as a doctors, lakini they don't see even, they don't walk like a doctors. Na hata kama wana walk like doctors, wana walk like local doctors. Yaani kiasi kwamba hata ukimwangalia juu chini, sana sana ukimhurumia utamwambia kufanyia operation ya kidole cha mguu tena.
Halo. Meshakuja au hamjaja? Mpo? Yaani ukimwangalia hata mwalimu jinsi alivyo anavyotembea tembea, yaani miguu yote kama vile anaifunga huko. Sasa huyu situmpeleka akafundishe bwambo huko. Walk internationally. Hallelujah. Na usiniulize wanatembeaje. Wewe angalia fani yako wanatembeaje. I know how international pastors work. And I wanna be there. Nataka kuwa mmoja wao. International. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilipoambia nakuja huku nikajua naenda kujifunza Kiingereza. Nimeandaa hotuba zangu Kiingereza. Angalau niji update kidogo. Maana kule mtaani tunaongea tu, wakati mwingine tunalazimika kuongea na Kisukuma ili wanazengo watuelewe. Na nakumbuka kwamba I'm international pastor. Bwana Yesu asifiwe. Walk like international figure. Talk like international figure. Usiongee ongea tu. Ongea kama dagaa tu, unatapika tapika tu. Ongea. Yaani ongea vizuri, tengeneza maniumba, tafakari. Talk internationally. Sasa kila ukikugusa tu unaongea vitu yani, acha bwana, yani masipeti bwana. Talk international. Jeremiah is told, you are not a local prophet, you are international prophet. You are a prophet to the nation. You have a big area to work for. And if you wear international. Vaa. Sasa wengi wewe una fani nzuri tu, lakini unavaa kama kahaba. Sasa ufanyweje sasa? Na watu kuangalia wanasema sasa huyu jamani, hata tukisema aende Marekani kufanyaje? Yaani wanamkatalia tu visa mapema, hata tu kwenda kuongea hata kuuliza. Wanapomwangalia wanasema unaenda wapi? Marekani. Umeambiwa ni kiurio huko, unapouza mpunga. Rudi. Rudi. Man, the way you look, you're not international figure. Umechanganya tu zambarau kijani. Sasa unaenda wapi tu? Wewe unaelewa nyeusi na kuna nyeupe na haijai kumtupa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Weka vitu vyako vikae. Kuna mtu wewe ukoje? Kwani wewe unanionaje? Wewe international. But not like that. Plan things international. Ongea mipango ya kimataifa. Nashukuru mjasiriamali hapa anatufungua akili kuwaza mambo makubwa. Ndio maana ya kuelewa nini Mungu anachokiweka. Who are you? Mungu hajakuweka tu uwe muuza karanga tu hivi hivi. Hata kama unaziuza, ziuze kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Panga mipango yako kimataifa. Make things international. Just want to tell you tonight, God has a purpose for you. Paul maisha yake hakuyapanga yeye. Ni Mungu alishajua kuna mtoto atazaliwa ataitwa Paulo. Wazazi watamsaidia kwa sehemu fulani, lakini kuna siku nitakutana naye uso kwa uso, nitapeleka katika mpango naotaka nimpeleke. Tunashukuru kwa sababu ya wazazi na walezi ambao kiukweli wamekuleta shule. Huenda wanataka utimize kusudi lao, lakini nataka nikuambie jioni ya leo kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Naongea na watu ambao wamekata tamaa juu ya maisha, na huenda wamesema ngoja niende retreat ya mwisho, lakini sioni faida ya kuendelea na maisha. Umetumwa na Mungu kukutia moyo. Mbinguni unafahamika na future yako iko mikononi mwa Mungu. Naongea na watu ambao wako desperate. Hivi ninavyozungumza kuna watu message zao zinaonyesha simu zao, I'm no longer yours. Nimeshakuacha. Ukirudi kwenye huo mkutano, tafuta mahali pa kwenda. Hello? Mimi siko na wewe tena. That's good news. He or she is not yours. Relax. God knows your existence.
Baraka za Mungu ziko katika mikono ya wanadamu. Baraka za Mungu ziko katika mikono ya Mungu mwenyewe. Niseme hili kwa sauti. It is not too late to live for the purpose of God that has planned for you. Haujachelewa kuishi kwenye ramani ya Mungu aliyoipanga juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu amekipanga kwako. Kuna jambo mbeleni Mungu anataka ulifanye. Ni vyema ukatafakari vizuri. What are you doing? Unafanya nini? Wewe ni nani? Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Nataka tena zaidi daima mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza. Nataka nione Yesu na nizidi anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Tena zaidi, zaidi ni fahamu, nijue upendo wake wokovu wake. Mama mmoja maisha yalikuwa magumu sana, akaamua kuchukua vidonge na kwenda kunywa ili ajiue. Akanipigia simu akasema, mchungaji, maisha yangu nayafahamu, swala langu umelifahamu, umelishughulikia, umeliombea kwa muda mrefu, lakini ni ukweli kwamba nimekata tamaa sana. Pastor, watoto wangu nawafahamu, wasaidie. Mimi nimeamua kukatisha maisha yangu. Nilimwambia maneno machache tu. Nikamwambia sikuzuii kunywa dawa. Sikuzuii kunywa dawa. Ila ninachokuomba fanya jambo moja. Kabla hujanywa dawa, pitia kanisani kidogo. Ile kanisa naliongoza liko wazi. Pitia kanisani, mwambie Bwana juu ya hayo maumivu yako na hayo unayotaka kufanya maamuzi yako. Halafu ukimaliza kuongea naye, kanywa vidonge vyako. Mama, kwaheri, tutakuona. Na ni mama mtiifu tu, akaniambia pastor, nitafanya hivyo, hakuna shida. Akaenda kanisani. Alitegemea atakaa dakika chache, lakini alijikuta akikaa kanisani masaa makubwa matatu. Alipotoka yeye mwenyewe alichukua vidonge na kuvitupa, na mpaka jana ameniaga kuja kwenye nimemwaga kuja kwenye mikutano. Ni mzima na maisha yanaendelea. Nilikuwa kwenye mikutano asubuhi moja, dada mmoja kumbe alijitoa, amekuja asubuhi anasema, nilitoka nyumbani nikiwa nimeamua kwamba itakuwa ni asubuhi yangu ya mwisho. Nikitokea kwenye pale mkutano ninanyoosha moja kwa moja, najua naenda mahali pasipojulikana. Ila baada ya somo kama hili akanifuata akaniambia, mchungaji, nilikuwa na maamuzi ya tofauti, lakini kwa somo nilitoa nimeamua narudi nyumbani. Sasa hivi ni mmoja kati ya wanachuo yuko Dar es Salaam. Hujachelewa. Maamuzi unataka kufanya ni mabaya, na wengi waliokata tamaa walifanya maamuzi mabaya. Nimetumwa na Bwana kukutia moyo. Mungu ana mpango na maisha yako, na kwa sababu hiyo ni tamaa yako iwe tamaa yako wewe ujisalimishe maisha yako mikononi mwake. Katika jina la Yesu, Bwana tubariki. Amina.